Ili uweze kufikia kuvuna mimea yako, hatua ni nyingi na utunzi ni mojawapo. Gilbert anafurahia kulima maharage na zao lake la sasa liko karibu kuvunwa. Nimemwomba Millicent Barasa kutoka Bubai Limited kumweleza Gilbert anahitaji kufanya nini ili kupata mazao zaidi.
Napenda maharagwe kwa sababu ni chakula muhimu kwa miili zetu. Na pia maharagwe ina faida nyingi. Gunia moja inakuletea fedha nyingi kuliko mahindi.
Kwa eka moja tunapata kama gunia 3.
Kama tunaweza kupata zaidi, tutafurahia sana.
Ndio maana daktari yuko hapa.
Ni mzuri mkulima upate certified seed kaa hii tunavyoiona hapa. KK8 Rosecoco from Bubai, mazao yake yako juu kabisa.
Mlikuwa mmesema kwamba mnapata kama gunia 3 hapa.
Ya tatu.
Sasa wakipanda hii Bubai, watapata kama ngapi?
Kwa ekari moja unaweza pata zaidi ya magunia 13. That is ukipanda maharagwe peke yake, si vile mnavyopanda hapa.
Ni kama miezi ngapi?
Karibu miezi 2.5.
Imebakisha muda gani ili iweze kuvunwa?
Karibu mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Ulisema inakupatia changamoto. Changamoto ni zipi kwa maharagwe?
Kuna ugonjwa ambao unadhuru maharagwe. Ukiona kuna zile ziko na some yellow, inakaa yellow yellow matawi.
Naona.
Alafu pia kuna wadudu pia hupenda kula maharagwe.
So kitu ya kwanza ni dudu tumewaona, alafu na ugonjwa. The yellow bean mosaic kama tunavyoona.
Bahati mbaya kirusi hakiwezi saidika, lakini unaweza kudhibiti vidukari ili kuzuia kirusi kusambaa. Muulize muuzaji wako wa vifaa vya kilimo kwa ajili ya bidhaa sahihi au wapigie iShamba kwa 0711 082 606. Pali mmea wetu wa maharagwe umefika, nini inafaa kufanywa sasa?
Sasa kwa sasa kitu ambacho tutafanya ni kutumia fruits and flowering foliar feed. Ile ambayo una spray kwa matawi. Itaweza kutoa maua kwa wingi, alafu pia hakutakuwa na ile abortion ya maua.
Oh.
Kupalilia kutafanya zao lote kuwa na afya mpaka muda wa kuvuna. Kuweka mbolea majimaji kutasaidia maharage kuwa na ganda.
So kitu ambacho unafaa kufanya cha nne ni post harvest handling.
Vuna wakati majani ya maharagwe yameanguka chini na maganda yako yako na rangi ya kahawia, brown. Vuna wakati wa jua. Unapovuna, vuta maharagwe, tingisha mchanga ubakie shambani, alafu yawekelee kwenye tandarua. Tandarua husaidia majimaji na unyevu isiguze maharagwe na ni rahisi kufunikia kwa juu mvua ikinyesha. Maharagwe huogopa mvua na yakipatwa na maji huota tena. Yakiendelea kukauka, geuza kila mara isioze kwa chini. Iliyobaki sasa ni kuhifadhi kwenye ghala, lakini pima unyevu kwanza.
Hakikisha amekauka hadi kwa moisture content ambayo ni mzuri, ambayo utaweka mmea yako bila ya kuharibika kwa muda mrefu.
Kuangalia kiwango cha unyevu katika maharage yako au nafaka yoyote, tumia hiki kipima unyevu cha bei nafuu inayopatikana katika maduka mengi ya vifaa vya kilimo kwa bei rahisi. Hii ni muhimu kwa sababu unyevu mwingi unaweza kusababisha maharage kuoza na pia kuota subukuvu, aflatoxin, ambayo ni mbaya kwa afya yako. Kukinga maharage kutokana na fukusi na wadudu wengine, tumia magunia ya Hermetic ambayo hayaingizi hewa. Hivyo hakuna wadudu wanaweza kuishi ndani ya gunia kwa ajili ya ukosefu wa hewa.
Ikishakuwa airtight kwa store lako, si utakuwa umeweka platform umeraise kidogo, hiyo itasaidia unyevu haiwezi fikia maharagwe, na pia rodents kama panya wataweza kutoboa magunia yako kwa urahisi. Yako safe kabisa. Alafu hiyo store yako inafaa ikuwe na hewa mzuri. Yeah.
Kupata faida kutokana na maharagwe yako, kiasi cha unyevu kiwe cha chini. Yahifadhi katika magunia maalum ya Hermetic.